Tuongee juu ya ubora wa mifupa na maungio. Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo huchochea kuimarisha mifupa na maungio ambavyo ni mfumo wa lishe, lakini na mazoezi unayokuwa unafanya au kazi unayokuwa unajishughulisha nayo. Vitu hivi huchangia mifupa kuwa imara na kuongezeka kwa uzito wake, ambapo mfumo wa lishe huchangia kwa asilimia 70 kuimarisha mifupa na maungio na asilimia 30 huchochewa na kazi au mazoezi unayokuwa unafanya ambayo pia huongeza uzito wa mifupa. Kwenye mfumo wa lishe kuna vitu muhimu viwili katika lishe au diet ambavyo ndivyo vinachangia kwa asilimia nyingi zaidi kuimarisha mifupa na maungio, ambavyo ni vitamini pamoja na madini au minerals. Kuna mchanganyiko zaidi ya madini mengi ambayo huimarisha mifupa kama zinki, potassium, selenium pamoja na magnesium na calcium. Lakini katika vitamin kuna vitamini K, vitamini B12, vitamini C pamoja na fatty omega 3 acid, boron na silicon. Haya huchangia kuimarisha mifupa na maungio yake kuwa imara, lakini pia kusaidia mifupa kupata material kutoka katika mfumo wa damu. Unapokuwa una upungufu au unapokuwa na lishe ambayo sio sahihi katika kuimarisha maungio, itasababisha mifupa kuwa dhaifu na hivyo kupelekea maambukizi ya bakteria na kusababisha uvimbe na maumivu, pia kupelekea mifupa kulika na kusagika na upungufu wa uteute ambao hulainisha maungio. Tutaendelea kujifunza zaidi kwa kila kazi ya kila dini moja au mineral moja ambayo husaidia kuimarisha mifupa na vitamin na kazi zake. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kuendelea kuwaalika wengine katika chaneli yangu kufuatilia vipindi vyangu ili tujifunze zaidi.